Dakika 90 za pambano hili, Yanga mabao mawili, vijana wa timu hii ya Dodoma Jiji hawajapata kitu. Edwin Hagai.
Kwa kweli mechi ilikuwa nzuri sana, tumepata burudani toka mchezo unaanza. Nilisema kwamba nilitegemea kuna timu itacheza kwa kudifensi, lakini timu zote zikaja zikiwa na plani ya kushambulia. Kwa hiyo tumeona burudani toka mwanzo mpaka mwisho wa mchezo. Kipindi cha kwanza timu zote zilikwenda mapumziko zikiwa bado zikiwa nguvu sawa, lakini kipindi cha pili Yanga wakaongeza kasi, wakatulia, kwa sababu timu zote zilikuwa zinapata nafasi, ila ilikuwa inahitajika tu utulivu ili kumalizia zile nafasi. Yanga wametulia na wamepata goli mbili ambazo zimefungwa na Mayele.
Naam, asante sana Edwin Hagai. Ni naye hapa Ali Kamwe kuzungumza mawili matatu. Unbeaten rekodi ya 49, 48 kumrazi, nilikuwa nimetangulia moja mbele, 48 bado mbili fika 50 kutoka idara ya mawasiliano Yanga Afrika. Unaweza Ali Kamwe, pambano hili unaambia nini Yanga Afrika na nini kijacho?
Mechi ilikuwa nzuri sana. Dodoma walikuja na ushindani mzuri, lakini always quality ya Young Africans imeamua mchezo huu. Mabao mawili safi kabisa ya Fiston Mayele yameweza kutugea ushindi wa goli 2-0, na tunaondoka kwenye ardhi ya Singida tukiwa tumerudi kwenye kilele cha msimamo wa NBC Premier League, lakini pia Fiston Mayele akiwa amerudi pia kwenye kilele cha ufungaji bora wa mabao msimu huu.
Kuna wachezaji wenu ambao wapo, pengine mashabiki wamependa kujua, Aziz Ki na kadhalika.
Aziz Ki pamoja na Djigui Diarra walikuwa majukumu yao ya timu ya taifa, na hapa ninapozungumza wamesharudi kwenye ardhi ya Tanzania, wataungana na timu kesho inshallah baada ya timu kufika Dar es Salaam.
Kituo kinachofuata.
Kituo kinachofuata ni mchezo wa Mbeya City ambao utapigwa Dar es Salaam, na mchezo huu ndio tunakwenda kutafuta rekodi ya michezo 49 ya ligi pasina kupoteza. Kama tukifanikiwa kushinda inshallah, tutakuwa tumeifikia rekodi ya Arsenal waliocheza mwaka 2003 2004 ya michezo 49 bila kupoteza. Kwa hiyo ni jambo kubwa, na ni waombe mashabiki wa Young Africans pale Dar es Salaam wajitokeze kwa wingi sana mchezo huu dhidi ya Mbeya City, kwa sababu una rekodi kubwa ya historia ya klabu yetu.
Naam, ni Ali Kamwe huyo kutoka idara ya mawasiliano Yanga Afrika. Basi hatuna la ziada.